Ngoma ya kwake Diamond Platnumz akiwa na mkali wa muziki wa mapiano kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, namzungumzia Hlei Nkosi, hapa tunaiongelea SHU, hatimaye imekuwa ngoma yenye idadi kubwa zaidi ya streams kwenye mtandao wa Spotify kwa ngoma zote zilizotoka mwaka 2023 hapa nchini Tanzania. Ni baada ya kuipita idadi ya streams kwenye mtandao huo, ngoma ya kwake Harmonize, naizungumzia Single Again. Right now, ngoma ya kwake Diamond Platnumz SHU ina streams milioni 11,400,000 na zaidi, huku Single Again ya kwake Harmonize ikiwa ina streams milioni 11,100,000 na zaidi. Sijajua kama hapo umenielewa vizuri. So ngoma ya SHU ya kwake Diamond Platnumz ndo ngoma ambayo ina idadi kubwa zaidi ya streams kwenye mtandao wa Spotify kwa ngoma zote zilizotoka mwaka 2023. Upande wa YouTube, as you know, Enjoy ya kwake Juma Jux akiwa na Diamond Platnumz ndo inaongoza kwa ngoma zilizotoka last year, yani mwaka 2023. Sasa hapa I don't know, Song of the Year inabidi tuipe ngoma gani? Unajua last year yalitoka mawe sana. Huku upande wa Spotify ndo hivyo, utawala huko kwa Diamond, sio Harmonize tena, kama ilivyokuwa hapo awali. Diamond amechukua na utawala upande huu baada ya kuwa mtawala huko upande wa YouTube. Lakini pia upande wa YouTube, as you know, Enjoy ya kwake Juma Jux akiwa na Diamond Platnumz ndio inashika nafasi ya kwanza ikiwa na views milioni 86 na zaidi, ikifuatiwa nadhani na Yatapita yenye views milioni 52 na zaidi, alafu ndo zinafuata ngoma nyingine, na hisi inafuata Single Again ya kwake Harmonize ikiwa ina views milioni 31 kama sijakosea, ni milioni 31 na zaidi. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba ndio majina yangu. Bye bye till the next time.